Habari, hii ni Dar24 Magazeti. Asubuhi ya leo upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Na leo ni Machi 15, 2017. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema: wapinzani wachambua kauli za Magufuli, wasema wanaimani na Majaliwa, wataka tofauti za vyama zisiwatenganishe. Pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Serikali yaungana na TLC kesi ya uchaguzi, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. CCM yazungumza, yasema utaratibu utazingatiwa kumwajibisha RC Makonda, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari zilizopewa uzito zinasema Magufuli kufa na Makonda bungeni, polisi kukamata familia zinazoishi mabondeni, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 18, viroba sasa vyaitwa samaki mchanga. Na katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13, mwalimu mkuu asema wanaoamini bila kufikiri wamebaki wachache. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari zilizopewa kipaumbele zinasema JPM amshtua Lema, awashukuru wabunge CCM kumtembelea nyumbani kwake. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. CUF Maalim wakesha wakilinda ofisi Zanzibar. Kauli ya katibu mkuu Maalim Seif ni ya kujihami na yenye hofu dhidi ya jambo fulani, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Ripoti maalum ukata watoa 30% ya mabasi barabarani, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema Makonda aagiza bomoa bomoa da, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Mgao milioni 50 kila kijiji kuanza mwezi ujao, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari zilizopewa kipaumbele zinasema neema ya mafuta gesi yanukia Zanzibar, utafiti kuanza leo kwa ndege maalum, Balozi Seif atoa ujumbe, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Lipumba arusha kombora kwa Seif, amtuhumu kupuuza mwongozo wa msajili vyama vya siasa, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Samia azungumza, asema uongozi mkoa wa Dodoma ondoeni ukiritimba, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Makonda aagiza kubomolewa nyumba 36 mto Msimbazi, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Naibu meya Ilala kufanya mambo makubwa CUF, nayo ni habari katika ukurasa wa 7. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema undani kutimuliwa Simba na Madabida. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2. Shehena nyingine viroba vya naswa, pia ni habari katika ukurasa wa 4. Polisi waanza kuondoa kwa virungu waishio bondeni da, nayo ni habari katika ukurasa wa 8. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo.
Je, ungejisikiaje kama ungeweza kufikia maelfu ya watu moja kwa moja kwenye simu zao kuhusu huduma za bidhaa zako? Kama ndiyo, SMS Mtandao ni mfumo wa kisasa unaokuwezesha kutuma maelfu ya jumbe za simu kwa muda mfupi. Fungua akaunti yako sasa. SMS Mtandao, popote wakati wote.